Kuhusu kampuni ya Kalynda bwana, mpaka muda huu yani sipendi hata kuisikia japokuwa, lakini maana nilikuwa wamenipiga hela kubwa sana mpaka sasa hivi, wamenirudisha sana nyuma kimaendeleo. Tena sio mimi tu, watu wengi vijana tumewekeza hela zetu kule, lakini hatujafaidika na chochote. Mimi hapa nilikuwa na maana mimi waga nafanya biashara ya kuuza viatu. Kwa hiyo nilikusanya hela nikafikisha 400,000. Sasa 400,000, kuna bwana mmoja alinikuta hapo, waga ni mwalimu, ni rafiki yangu kidogo tunafahamiana. Akasema bwana, kuna fursa ya kujiunga, yani ukitoa kiasi unapewa asilimia. Ni kitu gani huyo? Akasema ni Kalynda. Kwa mfano ukishajiunga ukiweka watu, kwa mfano ukijiunga afu ukatafuta watu watano, yani unapandishwa daraja la kulipwa, unakuwa unalipwa hela nyingi tofauti na lile kundi la kwanza. Sasa ilikuwa ni changamoto kuwatafuta watu watano, kuwashawishi mpaka wakubali. Sasa walikuwa wanapitia mfumo huu, unachukua laini zako tano na unaziwekea hela zote. Mimi nilichukua laini zangu tano nikawekea 20 20, ile kubwa nikawekea 300,000 ambayo ikawa 400,000 yote. Sasa kuna sehemu ambao pameandikwa buy, yani unakuwa una buy, unasifia vifaa vyao, yani bidhaa, unalipwa asilimia. Nikaendelea kubuy mpaka ilifika 1,300,000. Umeona? Sasa akili yangu sikuwa na tamaa kwamba yani niliona haikizi mahitaji yangu ambayo nayahitaji. Ikabidi nipige hatua nifikishe mpaka 2 milioni nitoe. Lakini kadri siku zinaenda bwana, siku moja mtandao ukazingua. Wakasema hawa tunautengeneza system tu imegoma nini, tunaitengenezea. Tukasubiri tarehe 10 itakaa sawa. Tukasubiri tarehe 10 lakini haikufika. Kalynda tunafungua faili alifunguki. Mwanangu nilichemka kichwa, yani kilisizi kabisa. Tukajaribu wengi wengi nikawa nawatafuta wale wenyeji ambao wameniunga, labda wamesikia taarifa zozote, wakasema mwanangu na mimi na wasiwasi itakuwa tumepigwa hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani sina lolote la kusema. Kalynda yani ni kampuni la kitapeli ambao limerudisha wabongo nyuma sana. Mawazo niliwaza kuitoa, lakini jamaa yangu alinishauri, yupo anaitwa Mwalimu Paulo. Alinishauri, kwa hiyo hii kampuni bwana imesajiliwa, ni kampuni halali kabisa, imesajiliwa miaka 5 ndo wanaitoa kwenye hiyo system yao. Sasa nikawa na amani sasa, miaka 5 nipige hata miezi hizi miwili nifikishe hata 2 milioni na ushee hivi nitoe. Kwa hiyo mambo yangu yote yatakaa sawa. Cha kushangaza yani cha ajabu, hata mwezi haukuisha wakawa wamefunga hiyo faili. Wengi watu walilia, wengi mpaka sasa hivi watu hawana ramani, vijana wengi. Yani kwa sasa hivi kwa kweli mtaji wangu ambao umebaki ni shilingi 20,000 mwanangu. Kwa hiyo wamenirudisha nyuma sana.
Na ulikuwa umefikia kwenye laki ngapi?
Mtaji wangu ambao niliweka ni 400,000 kwa mwezi tu mimi, maana nilifanya hiyo kazi kwa mwezi tu nikawa nimeshaifikisha hiyo 1,300,000. Sasa nikaona hii ni fursa kweli. Malengo yangu yote hapa tutapasulia hapa. Maana nilikuwa na imani Kalynda ingekaa hata miezi 6 tu, wabongo wengi tungenufaika na Kalynda. Ila sasa hivi kumbe ilikuwa ni kitapeli ya hata kile kidogo chetu ambao tulikuwa tumejipatia wameondoka nacho. Kwa wameturudisha nyuma sana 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 yani.
Sawa, labda kwenye Kalynda kuna chochote labda ulitoa hata chochote hata laki au?
Tunaumia. Hapana. Maana mimi wengine walikuwa wanatoa, lakini mimi niliona hivi hela nikitoa hii ni ndogo hainitoshi. Ifike hata 2 milioni nitoe ili nifanye mambo yangu, niongeze, nifuate mzigo wa viatu na mengine mengine madogo madogo nifanye, lakini ndio hivyo nimefeli sasa.
Ila kumbe ungetoa huenda usingeingia kwenye dhahama hii.
Ningetoa isingeingia kwenye huu maskini. Sema ni wale walionishawishi mwanzo, yani walisema kwamba Kalynda ina uhakika, wameshasajiliwa kabisa, ni kampuni ambao yani halina wasiwasi kabisa.
Sawa, tunashukuru sana. Na pengine neno lako la ushauri kwa vijana ni lipi kuhusiana na haya makampuni?
Ushauri wangu jamani, yani haya makampuni tusiwe tunawahi kuingia kabla ya kuyachunguza kwa kweli. Wengi na sasa hivi nasikia kuna kampuni nyingine nakuja hapa karibuni tarehe 20, nafikiri iko karibu, sijui ni siku gani hapa tu karibuni inaibuka nyingine. Sasa tukae tuichunguze kweli hii Kalynda hii ambayo inakuja kampuni sio yani tuseme ni makampuni ya kitapeli kwa kweli.
Sawa, nashukuru sana.
Unaona?
Kwanza ya huwa yamalizi miezi hata nyingi, huwa ni miezi 3 tu au 2 tayari. Kwa hiyo sijajua wanakuja na mfumo gani, maana Watanzania tayari wamesha akili zao zimeshawaruka. Kwa hiyo sijui watakuja na system gani, maana wale wana akili nyingi. Shangaa wiki 2 tu tayari washazima. Na wewe unasema uingie ili uokoe pesa zako ambazo zimepigwa kwenye Kalynda. Nilikuwa na washauri hivyo.
Sawa, nashukuru sana.
Tusijiunge kwa kweli. Mimi mpaka hapa yani wamenirudisha nyuma mno.
Naitwa Leonard Mikaeli Mhuyemba, mkazi wa Lulembela. Hapana, aliyetapeliwa kabisa ni rafiki yangu anaitwa Jose.
Ni kiasi gani?
Nilimshauri sana, sawa, nikamwambia hivi, unapoweka laki alafu anze kulipwa 7,000 kwa kila siku, wenyewe wanaingiza shingapi mpaka wakulipe hiyo hela? Akasema hiyo itakuwa inanipa faida kwangu. Kwanza nitazalisha hela yangu, nitafanya mitaji nyingi, nitatengeneza biashara. Kamwambia haya, kama unaamua hivyo tengeneza kibiashara kwa hela yako hiyo hiyo laki. Laki unaweza ukafanya biashara na ukafanikiwa. Sasa unapoweka kwenye nani kama hiyo, sijui anasema Kalynda, itakuwa inakusaidia nini? Hujui hao ni matapeli. Akasema hamna, sio matapeli, wengine wametajirika, wengine wamenunua magari. Nikamwambia hamna noma rafiki yangu, kwa sababu umeamua mwenyewe poa, ila utakuja akumbuke maneno yangu. Na kweli hazijapita hata wiki mbili akalizwa na Kalynda. Kaanza kusema faili halifunguki, faili halifunguki, mara oh, tunafuatilia siku mbili tatu hivi tutafungua. Mpaka leo tu niwaambie Watanzania kwamba tusiwe tunawahi kwenye kitu ambacho hakieleweki, maana kile ni kitu ambacho hakieleweki. Kalynda kama Kalynda wenyewe wanazalisha kwa kutumia njia hiyo, alafu na wewe wakuzalishie hela kwa kila siku. Inatakiwa tuchunguze sana, tuelewe kitu gani wanachokilenga. Huo ni utapeli tu.
Majina yangu naitwa Mark Dennis Joshua Lazaro, ni mkazi wa Lulembela. Niseme kwamba hii tukio la Kalynda limenikumbusha pia, ilikuwa ni mwaka 2000 kama sikosei, itakuwa 2005, iliibuka kampuni moja inaitwa Desi. Desi na yenyewe ilikuwa na system ya kuingiza fedha na watu walizunguka sana mpaka makanisani, misikitini kuweza kutoa elimu kwa ajili ya watu kujiunga na Desi, kwamba unapata asilimia na faida inakuwa inazaliwa. Ukitoa laki unapata faida kubwa, ukitoa milioni, watu wakauza majumba, wakafanya vitu vingi vikubwa kwa ajili ya kumake pesa. Lakini hatua ya mwisho kilichofuatia, mpaka watu walifilisika, watu walikufa kwa pressure kwa sababu ya kupoteza uchumi wao. Watu wakarudi kwenye upangaji, watoto wakaanza kuishi maisha magumu. Kwa hiyo hizi ni system ambazo matapeli ambao wamebahatika kuweza kusoma IT wameamua kuja kwa system pia ya kuweza kutengeneza pesa kupitia mitandao, hasa kwa kuangalia Watanzania wanyonge ambao elimu zao hawakuweza kuzipata kiakinifu. Kwa sababu hiyo basi, mimi ushauri ni kwamba tu hebu vijana wa Tanzania na vijana aidha watu wote tu kwa ujumla ambao wanapambana na uchumi waweze kuwa makini na kitu chochote kile ambacho kinakuja katika mfumo wa kutengeneza pesa. Fikiri kwanza kwamba hii pesa wao wanaitengeneza wanaiendeshaje? Kama hii Kalynda wanakuambia 100,000 kila siku unalipwa shilingi 7,000. Jiulize wao wanafanya hiyo pesa wanaizungusha kwa mfumo gani itengeneze riba ya shilingi 7,000 kila siku. Unajaribu kupiga hesabu, hata ukipeleka pesa benki au ukipeleka kwenye swala zima la akiba na mikopo au ukaweka hisa tu kwenye kampuni lolote, huwezi kulipwa shilingi 7,000 kwa 100,000 kila siku. Haipo biashara ya kuweza kutengeneza pesa kubwa kama hiyo, eh? So wajaribu kufikiri kwanza, hii ni mitego ambayo tunatengenezewa, kama vile unavyoona kuku anapewa mahindi ili akamatwe achinjwe siku ya sikukuu. Kwa hicho ndicho ambacho kimefanyika kwa vijana. Poleni wa Tanzania ambao mmekutana system hiyo. Sisi tuliiona hiyo, wakaja kutushawishi, ila kwa sababu tuliwahi kulizwa na Desi tukaona pia hapa tunaenda kupigwa.